Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, hatuna budi kumhimidi yeye Allah jalla wa ala kwa muda huu mfupi uliobakia. Tuzungumze kidogo kuhusu uwajibu wa mwanamke kulazimiana na hijabu shar'i, na hijabu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala amemtofautisha mwanaume na mwanamke kwa sababu ya maumbile yao, jinsi alivyowaumba. Allah akajalia mwanamke awe na stara yenye kukokotezwa zaidi kuliko mwanaume, na hii ni kwa sababu ya maslahi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka, maslahi ya kidini, lakini vile vile na maslahi ya kimaumbile. Miongoni mwa dalili za Qur'an zinazoelezea uwajibu wa mwanamke kulazimiana na stara, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema: وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waumini wafunike macho yao, waumini wa kike wafunike macho yao, na vile vile wahifadhi tupu zao. Kisha Allah akasema, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale mapambo yaliyodhihiri. Waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na pia wanawake wajipige zile shungi zao, watupie shungi zao juu ya mabega yao. Wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna, na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao, au abai bu'ulatihinna, au abaihim, au abaihinna, au kwa baba zao. Kwa maana hawa ni watu ambao mwanamke anaruhusiwa kupunguza ile stara yake. Au abai bu'ulatihinna, au baba wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, au abnai bu'ulatihinna, au watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au kaka zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kaka zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao, mpaka mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea masala hayo. Wanawazuoni wa Kiislamu wana waqafatun fi hadhihi al-aya al-karima, vituo au maelezo mafupi yanayohusiana na aya hii tukufu. Nukta ya kwanza katika aya hii, anna Allah ta'ala amara almu'minat bihifdhi furujihinna, wal amru bihifdhi alfarji amrun bihi wa bima yakunu wasilatan ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanawake waumini kuhifadhi tupu zao. Katika aya hii Allah ameamrisha wanawake kuhifadhi tupu zao. Wal amru bihifdhi alfarji, na amri ya kuhifadhi utupu wa mwanamke, amrun bihi wa bima yakunu wasilatan ilayhi, Ni amri ya kuhifadhi tupu yake na kile ambacho kinakuwa ni njia ya kuelekea katika hilo, na kile ambacho itakuwa ni njia pia ya kuhifadhi tupu yake. Na wala haipatikani shaka kwa mtu ambaye ni mwenye akili ya kwamba taghtiyatul wajh, mwanamke kujistiri akavaa jilbab akafunika uso wake, inakuwa ni njia pia inayopelekea mwanamke kuhifadhi tupu yake. Lianna kashfahu, kwa sababu kufunua uso mwanamke sababu nadhari ilaiha, ni sababu ya kumtazama mwanamke. Kadhalika wataammul mahasinaha, na kuyaona kuzingatia ule uzuri wake, wataladhudh bidhalika, na kupata ladha kwa kumtazama mwanamke, na jambo ambalo linaweza likapelekea katika fahisha, katika uchafu. Kwa hiyo mwanamke alipoamrishwa juu ya kuhifadhi utupu wake, akaamrishwa mwanamke huyu juu ya kuyahifadhi yale ambayo yanaweza yakampelekea pia katika mambo ya haram. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi al-ainani tazniyan, kwamba macho mawili yanazini, wazinahuma an-nadhar, na kuzini kwake ni kutazama. Ukishamuona mwanamke basi tayari ile ni wasila, unaelewana, ni njia ambayo inakupelekea wewe kuweza kuona ule uzuri wake na kukuelekeza katika sehemu za haramu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema waliyadhribna bikhumurihinna, wanawake wajipige shungi zao, wajiteremshie shungi zao, ala juyubihinna, fa innal khimar ma tukhammiru bihi almar'a, shungi ni kile ambacho mwanamke anajifunika kwacho raasaha, kichwa chake, wataghtiyahu bihi, na vile vile anajifunika kwacho mwanamke. Fa idha kanat ma'mura, ikiwa jambo la ushungi ni lenye kuamrishwa, bi an tadriba bil khimar, mwanamke ajifunike ushungi wake, ala jaibiha, kanat ma'muratan bisatri wajhiha, mwanamke ameamrishwa ajifunike kichwa, kadhalika ishungi ile iteremke mpaka kwenye mabega, mpaka kwenye kifua chake. Wanawazuoni wanasema huo ni uwajibu pia ya kwamba mwanamke ameamrishwa kufunika uso wake, kwa sababu al-khimar, khimari inaanzia juu, inaanzia kichwani, inateremka mpaka chini. Ni dalili ya kwamba mwanamke aliamrishwa pia aweze kufunika uso wake, imma li'annahu min lazimi dhalik au bilqiyasi, ima hiyo huko kufunika uso kuna lazimiana na jambo la kujiteremshia shungi yake mwanamke. Fa innahu idha wajaba satru an-nahri, ikiwa ni wajibu mwanamke kufunika shingo yake, wasadr na kifua, kana wujubu satri alwajhi min babi aula, inakuwa uwajibu wa kustiri mwanamke uso wake ni katika mlango ulio aula, yani ni mlango wa zaidi. Kama mwanamke ameambiwa afunike shingo yake na kifua chake, kwa sababu ndiyo himari ile inashuka moja kwa moja, basi kufunika uso wake itakuwa ni mimbabi aula, ni mimbabi aula. Kwa hiyo wanawake ambao ni as-salafiyat, wanawake wa kisalafi, katika mambo ambayo wanaamrishwa pia ni pamoja na kuzifunika nyuso zao. Lakini wajihi mwingine katika aya hii, inna Allah ta'ala naha an ibda'i zina, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, amekataza kudhihirisha mapambo. Mwanamke mapambo yake hayatakiwi kudhihirika mutlaqan, moja kwa moja, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale mapambo yenye kudhihiri. Wa hiya allati la budda an tadhhara, nayo ni yale mapambo ambayo hakuna budi yaweze kudhihiri. Kadhahiri thiyabi, kama vile ile nguo yake ya nje. Kuna mwanamke mwingine akiwa anatembea akivaa jilbab, Kulingana na maumbile aliyokuwa nayo, lazima ule muonekano wake wa nje, ile picha ya nje, hata kama yuko ndani ya jilbabi ash-shar'i, ile hijabu ash-shar'i, ile muonekano wake wa nje utadhihiri. Hiyo ndiyo sehemu ambayo hana uwezo wa kuiziwia, kwa sababu ni jambo la kimaumbile. Amevaa juba, lakini lile juba yawezekana likawa lina labda mwanamke anaweza akawa ni mnene, akawa anaonekana katika baadhi ya mazingira, au ile hali yake na ule umbo lake, mtu akajua kwamba huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, lile umbo lake la nje hawezi kulificha. Hiyo ndio sehemu ambayo halaumiwi yeye katika sheria. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akalivyoeleza kwamba hayo ndio mapambo ya wanawake ya nje, lakini vile vile thumma naha maratan ukhra an ibda'i zina, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mwanamke vile vile, akamkataza mwanamke kuyadhihirisha mapambo. Elewana vizuri eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza kudhihirisha mapambo isipokuwa yale yaliyodhihiri. Lakini katika aya pia sehemu ya mbele akamuelezea pia kwamba mwanamke asidhihirishe mapambo illa liman istathnahum, isipokuwa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu, amewavua katika hilo, ya kwamba mapambo yanafaa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja, ima mbele ya baba yake, mbele ya mumewe, au mbele ya baba yake, au mbele ya baba yake mkwe, au mbele ya kaka yake, au mbele ya watoto wa kaka yake, au watoto wa dada yake. Sasa jambo hilo linatuonyesha kwamba fazinatul ula hiya zinatu dhahira, pambo la kwanza aliloruhusiwa na kupewa udhuru mwanamke kulidhihirisha ni lile pambo la nje la maumbile yake ambayo anakuwa ndani ya juba, allati tadhharu likulli ahadin, ambayo yanadhihiri kwa kila mmoja, wala yumkinu ikhfa'uha, wala haiwezekani kuyaficha. Wazinatu thaniya, na pambo la pili, hiya zinatul batina, ni pambo la ndani, allati yatazayanu biha, ambalo mwanamke anajipamba kwalo pambo hilo. Na miongoni mwa pambo ambalo wanawazuoni wanalitaja kwamba ni pambo kubwa la mwanamke ni pamoja na uso wake. Ni pamoja na nini? Na uso wake. Kwa ikawa hijabu ya kisheria inamwamuru mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa kisalafi aweze kufunika uso wake. Kwa nini tunasema kwamba uso ni pambo? Kwa sababu mwanaume yoyote akitaka kujua kwamba mwanamke huyu ni mzuri, anaangalia wapi? Anaangalia wapi, Sheikh? Au anaangalia mkono? Waonaje mfano wewe? Angalia uso. Waonaje mfano wewe umeenda kuchumbia? Si ndio Sheikh wangu? Umeoa? Labda umeenda kuchumbia, mwanamke akakuonyesha mkono, afa akafunika uso wake. Akafunika uso, halafu ulipofika pale ukasema, ah, nimemuona bwana, nimeona mikono yake. Au kanionyesha mguu lakini uso sijamuona. Sasa wasemaje? Yeye utamuoa? Wewe utajibuje? Utasema mimi sijamuona mwanamke, nitamuoaje wakati sijamuona? Kumbe wanawake wajue kwamba pambo kubwa ambalo linaweza likaleta fitna katika mazingira walionayo ni pambo la uso. Yani uso ndio pambo kubwa kuliko sehemu yoyote aliyokuwa nayo mwanamke. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza mbele ya aya akasema, wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, na wanawake wanapotembea wasiipige miguu yao ili vikajulikana vile vilivyofichikana katika mapambo yao. Wanawake wana mapambo yao, wana vitu wanavaa ima katika miguu yao au katika mikono. Inaruhusiwa kwa mwanamke kujipamba. Mwanamke akaambiwa asiipige miguu, asitembee kwa kishindo, ikawa vile alivyovaa katika mapambo vinadhihiri, kalkhalahil, kama wanavyoeleza wanawachuoni. Yani la tadribu almar'atu birijliha Yani mwanamke asiupige mguu wake akawatembea kwa kishindo. Fayulama ma tukhfihi, yakajulikana yale ambayo yamefichikana, min alkhalakhil, katika vile vikuku ambavyo mwanamke anavivaa, wanahwiha, na mfano wake, mimma tatahalla bihi lirrajul, katika vile vitu ambavyo anajipamba kwavyo kwa mwanaume. Fa idha kanat almar'atu manhiyatun 'ani ad-darb bil arjuli khawfan min iftitani ar-rajuli bima yasma'u min sawti khalkhaliha wa nahwihi, fakayfa bikashfi alwajhi. Ikiwa mwanamke sasa amekatazwa kuipiga miguu yake kwa ajili ya kuhofia kumfitini mwanaume kwa vile ambavyo mwanaume atasikia katika sauti ya vile vikuku ambavyo mwanamke kavivaa, kama ni kwenye miguu au labda kavaa bangili ambazo zinatoa sauti. Kuna baadhi ya bangili ambazo zinatoa sauti, unaelewa? Mwanamke akitembea utasikia cha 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 cha. Nasikia Sheikh, ima ni bangili au ni vikuku kavaa, akaambiwa sitembee hivyo visisikike. Hivi vinaleta taathira mbaya kwa mwanaume. Sasa ikiwa mwanamke huyu amekatazwa kuvipiga vile vikuku vyake visisikike, unaelewana? Fa kaifa bikashfi alwajhi, vipi kufunua uso? Vipi jambo la kufunua uso? Jambo la kufunua uso litakuwa ni baya sana kwake yeye mwanamke. Kwa hiyo dada zetu wa Kiislamu tunawaeleza ya kwamba sheria ya Uislamu katika hijabu, kukamilisha hijabu ya kisheria, hijabu shar'i, ni pamoja na mwanamke kuvaa niqab. Kuvaa niqabu mwanamke ni jambo la kukamilisha hijabu yake na stara yake. Na ndio maana mwanamke wewe ukiwa umevaa mathalan juba, umevaa juba lako jilbab, lakini sura yako bado inaonekana, sura yako inaonekana, lazima kuna wanaume wanaweza wakafitinika na wewe, wakawa wanaelezana, ah, yule mwanamke mzuri shekh, mwanamke mzuri yule, vipi umemwonaje? Ah, nimemuona si avage nikabu yule. Ujue kwamba wewe unaingia katika mtihani wa kuwafitini wanaume ambao wanaweza wakawa wanafitinika kupitia wewe. Aya nyingine katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngoja niangalie muda nao na kama robo saa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wote wa waumini, yudenina alayhinna min jalabibihinna, wajiteremshie wao jilbabi zao. Na hapa Qur'ani kina mama imetaja jilbabi. Qur'ani haijataja kanga, Qur'ani haijataja madera, Qur'ani haijataja laba vitenge. Hizo ni nguo mnaruhusiwa kuvaa, lakini mzivae ndani au mzivae mkiwa katika majumba yenu. Lakini pindi mnapotoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wajiteremshie wao jilbabi zao. Dhalika adna an yu'rafna, hilo litapelekea wao watambulike wanawake, fala yuudhaina, wasiudhiwe. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa na ataendelea kuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Ibn Abbas anapokea aya hii anasema radiyallahu anhuma, amara Allah ta'ala, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mwanamke, amara Allahu nisaa almu'minin, Allah amewaamrisha wanawake waumini, idha kharajna min buyutihinna fi hajatin, watakapotoka katika majumba yao kwa haja maalum. Mwanamke ametoka kwa dharura maalum katika nyumba yake, an yaghtina biwujuhahunna, wajifunike nyuso zao, min fawqi ru'usihinna, kutokea juu ya vichwa vyao, biljalabibi, kwa jilbabi, wayubdina aynan wahidatan, na walionyesha jicho moja.
Mwanzoni wanawake walikuwa wanatoa jicho moja, yani anajifunika nguo kitambaa ambacho kinaanzia juu mpaka chini, anabakiza jicho kwa ajili ya sehemu ya kutazama pale anapopita. Wa tafsiru sahabi hujjatun, na tafsiri ya sahaba ni hujja. Bal qala ba'd ulama annahu fi hukmi almarfu'i ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya sahaba inachukuliwa hukumu ya marfu', hukumu ya kauli iliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye kwa sababu ya hali na mazingira, wanawake wanaruhusiwa kutoa macho yao mawili ili waweze kuonyesha au kuona pale wanapoweza kupita. Lakini ndugu zangu, aya hii qalat Ummu Salama, sikilizeni huyu mwanamke wa kisalafi anaposema baada ya kuwa imeteremshwa aya hii, ilivyoteremshwa aya hii, kharaja, anasema Ummu Salama mke wa Mtume radhiyallahu anha, lamma nazalat hadhihi alaya, ilipoteremka aya hii, kharaja nisaul ansari, walitoka wanawake wa kiansari, kaanna ala ruusihinna alghuraba min as-sakinati wa alayhinna akisa sauda yalbasnaha, wakatoka wanawake wa kiansari kana kwamba katika vichwa vyao kuna kunguru wametua, kwa ule utulivu waliokuwa nao, wakitembea kwa upole, na juu yao wakiwa wamejivaa mavazi meusi, mavazi meusi wakiwa wamevaa wanawake. Bali inasemekana ilipoteremka aya hii, kuna wanawake ambao waliokuwa hawana hijabu, wakawa wanawake hao wameachana mashuka yao, wamekatakata vipande katika mashuka yao, wakawa wanajistiri wanawake hao. Na hapa wanawake wa kisahaba ilivyoteremka aya hii hawakuonyesha tena nyuso zao. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi ameeleza pia hayo, kwa maana aliposema, ameeleza masala hayo kwamba la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna. Anasema qala Ibn Kathir rahimahullah, lamma amara Allahu nisaa bilhijabi 'anil ajanib bayyana anna haula'i al-aqarib la yajibu al-ihtijab 'anhunna. Haya ni masala ya mtu kujihifadhi katika al-ajanib, wale ambao ni watu wa kando. Hii ni dalili katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinavyoelezea ule uwajibu wa mwanamke kujistiri. Ama dalili katika sunna, elewana? Ama dalili katika sunna, elewana? Dalili ya kwanza ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuhusu masala ya uchumba. Mtu akija kuchumbia, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha khataba ahadukum imra'atan, pindi atakapochumbia mmoja wenu mwanamke, fala junaha alayhi an yanzura minha, hakuna ubaya amtazame, idha kana inma yanzuru ilaiha likhitbatin, pindi atakapokuwa amtazama si kwa lingine isipokuwa ni kwa ajili ya uchumba. Wa in kanat la tu'lam, na vile vile akiwa hajulikani mwanamke huyo. Wa in kanat la tu'lam, ikiwa mwanamke huyo hajulikani, kama yule ambaye anaenda kumchumbia hamjui mwanamke huyo. Nilona qala fi majma'i zawaid, wanawazuoni wanasema rijaluhu rijalu sihah, kwamba wale wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi ambao ni sahihi. Wa wajhu dilala, na wajhi wa istidlali, yani katika hadithi hii, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam nafa aljunaha wa huwa alithmu. Allah Subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, aliondoa tatizo, nayo ni madhambi, anil khatibi, kwa yule mwenye kuchumbia, kwamba yule anayechumbia anaruhusiwa kumuona binti au anaruhusiwa kumuona mwanamke.
Na wanawazuoni wanasema atamuona viganja, atamuona miguu, atamuona uso wake. Idha nadhara min makhtubatihi, pindi atakapomtazama yule mchumba wake, bisharti an yakuna nadharuhu lilkhitba, kwa sharti iwe kutazama kwake ni kutazama kwa uchumba. Sikiliza, wanawachuoni wanasema fadalla hadha ala anna ghayra al-khatibi athimun bin nadhari ila al-ajnabiyya bikulli hal. Hadithi hii kajulisha ya kwamba mwanaume asiyechumbia kumtazama mwanamke bure bure hivi hivi ni jambo la madhambi kwa kila hali. Hadithi hii inatujulisha kwamba sheria ya Uislamu imeweka hukumu ya mwanaume anayetazama, ikampa ruhusa ya kumtazama binti, kumtazama mwanamke ambaye anamchumbia, ikaonyesha kabisa kwamba mwanamke ambaye asiyechumbiwa ni haramu kisheria mwanaume kumtazama. Kwa ikiwa wewe unapoenda kuchumbia unaangalia uso kwa sababu ya kuchumbia, basi kutazama uso kwa asiyechumbia ni nini? Ni jambo la haramu. Hiyo ni haramu ya kisheria. Lakini dalili pia za hadithi ziko nyingi kulingana na muda. Tutazame yale ambayo wanawazuoni wanaieleza ni katika fitra. Naelewana? Ni katika mambo ya fitra, mambo ya kimaumbile. Wanasema ni adillatul qiyas. Naelewana? Ni adillatul qiyas, dalili za kipimo, kipimo cha mtu mwenye akili ya sawa. Wanawazuoni wanasema al-i'tibaru as-sahih, yale mazingatio sahihi, wal qiyasul muttarid, na kiasi ambacho ni chenye hukumu yenye kuendelea, alladhi jaat bihi hadhihi sharia alkamila, kipimo ambacho imekuja nacho sheria hii iliyokamilika. Wa huwa iqraru almasalih wa wasailiha, nako ni kuyathibitisha maslahi na zile njia zake, walhathu alaiha, na kuhimiza juu ya maslahi, wa inkaru almafasidi wa wasailiha, na kuondosha kuyakemea yale madhara, vile vile na zile njia za kutokea madhara, wazajru anha, na kuzikemea. Sheria inasema fakullu ma kanat maslahatuhu khalisatan au rajihatan ala mafsadatihi fahuwa ma'murun bihi amra ijabi au amra istihbabi. Kila jambo ambalo maslahi yake yamekuwa yametakasika au yamekuwa ni makubwa juu ya madhara, yani kila jambo ambalo maslahi ni makubwa kuliko madhara, basi jambo hilo limeamrishwa kisheria. Naelewana? Wa kullu ma kanat mafsadatuhu khalisa, na lile ambalo mafsada yake yako wazi, yani yametakasika yako wazi, au rajiha, au ni yenye yako juu, yani madhara yako juu, ala maslahatihi, juu ya maslaha, fahuwa naha au fahuwa anasema nahyun tahrim au nahyu tanzih, jambo hilo limekatazwa, kukatazwa kwa kuharamishwa, naelewana, au kukatazwa kwa nini? Kwa umakuruhu. Wa idha taamalna as-sufura wa kashfi al-mar'a wajhiha, tukitazama jambo la mwanamke kufunua uso wake, lirijali, kwa mwanaume, lirijali al-ajanib, kwa wanawake wa kando, kwa wanaume wa kando, wajadnahu yashtamilu ala mafasida kathira, tutakuta jambo hilo linafungamana na madhara mengi, linafungamana jambo hilo na madhara mengi. Ukipima, nielewana, kwa yule mtu mwenye akili ya sawa, awe ni mwanaume au mwanamke, akipima faida za mwanamke kufunika uso wake na madhara ya mwanamke kufunua uso wake, tunakuta kwamba madhara ya mwanamke kufunua uso ni mengi na faida za mwanamke kuweza kufunika uso wake ni nyingi sana. Ndio sheria inavyosema. Miongoni mwa madhara yake wanaeleza wanawachuoni, alfitnatu fa innal mar'ata taftasinu nafsaha bifi'li ma yujammilu wajhaha. Kwanza ni kujifitini mwenyewe mwanamke.
Mwanamke mwenyewe anapoachia uso wake anajifitini mwenyewe nafsi yake kwa kuwafanya yale ambayo vile vile yanaupamba uso wake. Naelewana? Na kule kudhihirisha uso wake mbele za wanaume, mwanamke huyu anajifitini mwenyewe. Wa hadha min akbari dawa'i sharri wal fasad, na hilo ni miongoni mwa mambo yenye kupelekea shari na ufisadi. Naelewana vizuri? Mwanamke anapoachia uso wake wazi, kwanza ni sababu ya kusalimiwa sana na vijana mtaani, si ndio? Sababu ya kusalimiwa sana. Kila ukienda dukani, ah, dada habari yako bwana. Ukipita mtaani, ah, sister vipi, wasemaje? Kwa sababu tayari kashajifitini mwenyewe nafsi yake. Kwa sheria ya Uislamu, ndugu zangu kina mama na wengineo ndugu zetu ambao wanasikiliza, ni kwamba mwanamke anatakiwa aufiche uso wake, kwa sababu kuuachia uso wazi tayari uso ule anakuwa ameudhihirisha, amejifitini nafsi yake. Naelewana? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamize kwa kutumia mikono yenu. Anakuwa amejiangamiza mwenyewe mwanamke. Na wewe mwenyewe utaona kwamba asema jambo la pili wanalolisema wanawazuoni ni sawalul hayai anil mar'ati alladhi huwa min al-iman, ni kuondoka haya kwa mwanamke, haya ambayo min al-iman ni sehemu katika iman, wa min muqtadayati, na vile vile ni katika vitu vinavyopelekea iman. Faqad kanat al-mar'atu madrabu al-mathal fi al-haya, mwanamke amekuwa ni mfano wa kupigiwa, ni chombo cha kupigiwa mfano katika haya na aibu. Lakini wanawazuoni wanasema mwanamke anapoivua stara yake, akawa hajavaa stara ya kisheria, akawa mwanamke hana niqabu, haya huwa inaondoka, haya huwa inaondoka. Unaelewana? Ndio leo utamkuta mwanamke anamkodolea jicho mwanaume, yani kana kwamba sasa sio amekuwa nani, jicho jeupe. Mwanamke akodoa jicho hivyo kutazama, afu yani kwa maana zile haya nyuso zao, nyuso za wanawake wa mtaani ambao hawajalazimiana na dini zimeshakoboka, yani zimeshaondoka ile haya, yani kama ni yale maji ya haya yale yameshaondoka katika nyuso zao wanawake wengi. Ni kwa sababu gani? Wanawachuoni wanaeleza ni kwa sababu ya kule kutokujistiri. Lakini mwanamke ambaye anavaa stara ya kisheria, kwanza hana uwezo wa kumfesi mwanaume katika uso wake. Akikutana na mwanaume hivi utamuona anageuza sura yake pembeni. Hata kama amevaa niqabu hawezi kumfesi mwanaume. Lakini leo wanawake wa mitaani atabishana na mwanaume, naelewana? Na leo haya mashule na vitu vinginevyo, wanawake wanafundishwa confidence, kujiamini, sijui nini, mambo ya presentation mbele ya wanaume. Atapresent mbele ya wanaume, atatoa hoja, atatetea hoja yake, si ndio? Haya mambo yanaleta athari mbaya mpaka kwenye majumba na familia, kwa sababu wanawake wamekosa haya. Kwa hiyo ndugu zangu na dada zangu, mkitaka mbakie na haya, ninyi lazima mdumu na stara zenu na jilbabi zenu. Jambo lingine kadhalika wanalieleza wanawachuoni, iftitanu arrijal biha, ni wanaume kufitinika naye mwanamke huyo, la siyama idha kanat jamilatan, hasa hasa mwanamke akiwa ni mzuri. Wa hasala minha, asema tamalluq wa dhahaki wa mudaaba, na upatikana kwake yeye mafungamano na kucheka mwanamke yule. Wanaume watakuwa wanamchekea, wanamtabasamia, kadhalika watakuwa wanacheza cheza naye, mara wanamtania. Fi kathiri min as-safirat, wa qad qila nadharatun, asema fasalamun, huwa inaanza kutazama kisha inakuja salamu, fakalamun, kisha inakuja maneno, elewana, famawidun, kisha inakuja ahadi, kuahidiana, bwana tukutane sehemu fulani, nipe appointment, faliqaun, kisha kukutana. Hii imetajwa katika hadithi. Mwanamke akiwa ni mzuri tayari anawavuta wanaume kumsemesha, anawavuta wanaume tayari kuweza kumfitini. Kila ataka kupita, huyu mtoto wa nani?
Huyu binti katokea wapi? Hivi hey. Tena vijana ambao wanakuwa na maradhi katika nyoyo zao, wallahi wanakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuwa mwanamke, katika nukta ya kwanza tumeona kwanza anaifitini nafsi yake, lakini vile vile anawafitini wanaume, na wanaume wengi wamefitinika kwa sababu ya wanawake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, washaitanu yajri min ibn adam majra dami, shaitani anapita katika mwili wa binadamu mapito ya damu. Fakam min kalamin wa dhahikin wa farahin aujaba ta'alluqin, ni mara ngapi maneno, kicheko, furaha vilipelekea mafungamano, taalluqi qalbi ar-rajuli bil mar'a, vilipelekea mafungamano ya moyo wa mwanaume kwa mwanamke, wa qalbi almar'ati birrajul, na moyo wa mwanamke kwa mwanaume. Fahasala bidhalika min ash-sharri, zikapatikana kutokana na mambo hayo shari, ma la yumkinu daf'uhu, nas'alullah as-salamata wal afiya, mafungamano ambayo hayawezekani tena kuyaondoa. Ikawa mwanamume amempenda mwanamke kwa sababu ya vile anavyokutana naye, akiangalia vile anavyotabasamu, akimtazama macho yake, akiangalia hivi yale maumbile yake, akitazama pua yake, tayari mwanaume yule akaanza kumpenda mwanamke kwa sababu akimtazama labda vile anavyotabasamu, vile anavyocheka, unaelewana, vile maumbile yake yalivyo, pua. Mwingine ana pua kama ndefu labda ya kisu au nini, mwingine anasema da, hii pua kama ya kisu hii. Na mwanaume huyo labda anapenda pua kama ya kisu. Ikawa tayari mwanamke wewe umesababisha fitna juu ya wanaume. Na haya ni mambo mengi yanayapo katika jamii, yameenea. Sheria ya Uislamu ni sheria ambayo ina hikma iliyokuwa kubwa. Lakini katika jambo lingine ambalo linasababisha, linaleta, ambao ni madhara ya wanawake kutokujistiri, ikhtilatu nisai birrijal, ni kuchanganyika wanaume na wanawake, wanawake na wanaume. Fa innal mar'ata idha ra'at nafsaha musawiya lirrajul, mwanamke atakapoiona nafsi yake kwamba yeye analingana na wanaume, fi kasfi alwajhi, katika kufunua uso, mwanaume yule kafunua uso na mimi nimefunua uso wangu, watajawul, vile vile na kuzunguka kutembea, basi fitna itakuwa ni kubwa sana. Lam yahsul minha haya, haitopatikana kwake haya, wala khajal wala woga, min muzahama, kuweza kusongamana na wanaume. Zamani katika zama za Mtume sallama, Mtume alikuwa akiwaamrisha wanawake wanapopita katika njia wasisongamane na wanaume, waweze kupita pembezoni mwa njia. Lakini leo wanawake mnaweza mkapigana kikumbo, natembea barabarani, mara mwanamke kakupiga bega, vipi tena? Na wanawake wengine siku hizi wanafanya mazoezi, anaweza kukupiga bega mwanaume ukaumia, yani bega lako linabaki linauma. Ndio wanawake wa leo manake. Sasa ile mwanamke akishaona kwamba mimi uso wangu unaonekana, anakuwa hana haya, ile haya yake inaondoka. Naelewana? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwa kumalizia, waqad kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin min al-masjid waqad ikhtalata an-nisaa'u ma'a ar-rijal fi at-tariq. Mtume siku moja alitoka msikitini na hali ya kuwa wamechanganyika wanaume na wanawake katika njia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam istakhirna, akawaambia wanawake cheleweni kwanza, wasubirini wanaume wapite. Fa innahu laysa lakunna an tahtadhina at-tariq, si juu yenu ninyi kusongamana katika njia. Alaikunna bimahafati at-tariq, lazimianeni na pembezoni mwa njia, msio mnasongamana na wanaume. Lakini leo kwa sababu ya jambo la wanawake kutokujistiri, haya zimeondoka. Naelewana? Mwanamke anaweza akakutana na mwanaume wakapeana mikono wakakumbatiana. Naelewana? Ni mambo yapo leo katika mazingira mbalimbali. Wallahi mambo haya kina dada wa Kiislamu ambao ninyi mmehifadhika na kwa sababu ya dini yenu ndio iliyowahifadhi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Aweze kutuwafikisha katika haya na tuweze kuyasimamia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khaira.